Kwa moja tuungane na mwanahabari wetu Mariam Mwacharo atueleze kuhusiana na swala hilo.
Naam, Kirobi, asante sana kutoka studioni Nairobi. Bila shaka tupo nje ya mahakama ambapo kwa sasa tulikuwa tunatarajia kwamba mbunge wa Malindi Aisha Jumwa tayari tutakuwa tunajua hatima yake, lakini ameweza kutolewa kotini pindi tu baada ya Jaji Njoki Mwangi kuingia. Maanake kuna baadhi ya stakabadhi kwamba huyo jaji ameziangalia akaona kwamba kuna baadhi ya saini kwenye stakabadhi hizo hazifanani. Mwenzangu Kirobi, na vile vile pia upande wa mashtaka umetaka koti ipatie dakika 20 kuweza kuwasilisha zile stakabadhi za uchunguzi wa kiakili. Kumbuka kwamba kesi yenyewe iliweza kutolewa siku ya Jumatatu ambapo mbunge wa Malindi Aisha Jumwa pamoja na yule mwenzake Jeffrey Otieno walisalia rumande kuweza kufanyiwa uchunguzi wa kiakili hapo jana katika hospitali ya Makadara. Hivyo sasa stakabadhi hizo na uchunguzi huo haujawasilishwa kotini, na Jaji Njoki Mwangi amesema kwamba hawezi kutoa hatma yoyote wala kuiamua kesi yenyewe mpaka uchunguzi wa kiakili na hizo stakabadhi zake na matokeo ya uchunguzi huo kuweza kufika hapa kotini. Kwa hivyo koti imesimamisha kesi hiyo kwa dakika 20 kuweza kusahihisha zile saini ambazo zilikuwa hazifanani kwenye baadhi ya stakabadhi muhimu, na vile vile pia kuwasilisha uchunguzi uliofanyika wa mbunge wa Malindi Aisha Jumwa pamoja na mwenzake Geoffrey Otieno. Kumbuka kwamba Kirobi, wanakabiliwa na mashtaka ya mauaji ya kijana mmoja kule maeneo ya Ganda, anajulikana kama Gumbao Jola aliyefariki katika uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Ganda mwaka jana mwezi wa Oktoba. Sasa Kirobi, tutasalia papa hapa tukisubiri dakika 20 zitakapopita, tutaangalia kama je, upande wa mashtaka umewasilisha stakabadhi za uchunguzi wa kiakili na pia je, wamehakikisha kwamba saini zinafanana. Manake hayo ndio baadhi tu ya mambo yaliyoweza kupatikana asubuhi ya leo. Tunasubiri tujue ni yapi yatakayotukia, Kirobi.
Naam, asante sana mwanahabari wetu Mariam Mwacharo kwa taarifa hiyo. Bila shaka mtazamaji, kama jinsi ambavyo Mariam Mwacharo amekueleza kwamba wanatupia jicho taarifa hiyo na kujua ni kipi ambacho kitakuwa kinaendelea kujiri. Usizidi na usigande kwingineko, zidi kutazama TV47.